Tanzania. Nimepigiwa simu, wengi wao wamekuwa wakinipongeza, wakinifariji baada ya matukio mengi yaliyotokea katikati. Na kuna watu kazi yao wao ni kuwaona wenzi wao hawana akili ya kusema, wao ndio wana haki ya kulalamika. Wengine wamenifuata inbox wakanipigia, wengine wanitumia message, na mwingine akasema maneno mabaya tu. Yaani hii ni chuki tu sasa inakuwa. Msilazimishe matatizo baina ya Waislamu na Wakristo. Nyinyi baadhi ya watu ni wajinga. Msilazimishe matatizo baina ya Waislamu na Wakristo. Haya mambo hatuzungumzii sisi Ukristo wa mtu wala Uislamu wa mtu. Hapa tunajadili matatizo ya nchi yetu. Mtu mmoja ananipigia anasema, ndio maana Waislamu mnaonekana ni watu wapumbavu kabisa. Watu wanakufa, nyinyi hamtaki kusema. Watu wanakufa, kwani wale watu wanakufa wamefia msikitini wale? Wamefia dini mpaka sisi tuseme? Uislamu na mipango na utaratibu namna ya kusema. Si kila anayekufa lazima tuseme. Watu wanakufa kila siku. Majambazi wanapigwa bunduki, majambazi wanauawa, wanachomwa moto. Mbona tuseme Waislamu? Kwa nini tulazimishe kulani hili tu? Mimi siwezi kusema vitu vya kipumbavu. Muislamu anazungumza kweli. Katika mauaji haya, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, hawakuuawa waliohusika tu, hata wasiohusika. Hata wasiohusika wameuawa. Lakini hebu tusimame katika ukweli, chanzo cha mauaji ni nini na ni nani? Chanzo cha paka watu wamekufa ni nini na ni nani? Je, serikali iliingia tu kwanza kuua watu? Mbona mimi sisemi naitetea serikali, hapana, mimi nataka ni balance story. Miaka yote imeishi hapa nchini, lini mliwahi kusikia serikali imeingia barabarani na kuua watu? Mwingine anasema kwa sababu hao hawakutekwa ndugu zako. Sawa, watu wametekwa. Aiwe imeteka serikali au ameteka, nimewateka mimi, au ameteka John, au ameteka nani. Lakini yale yaliyofanywa ndio kweli wale waliotekwa wataonekana. Sasa je, waliotekwa wameonekana? Hamuoni ndio mmeongeza tatizo? Hawa watu waliopoteza uhai wao na wale waliotekwa wepi wengi? Sasa huoni kwamba mtu unalopoka tu kama mtu ambaye amekunywa pombe ya alfajiri bila kunawa? Kwa tuheshimiane. Tuheshimiane sana. Kama unataka kuzungumza na mimi usitumie neno Waislamu. Hapa wazungumzi Waislamu, nazungumza mimi Muislamu. Na hapa sisemi kwa niaba ya Waislamu wala Uislamu, nasema kama Mtanzania. Kwa linda ulimi wako uliojaa ufedhuli na unafiki. Usilazimishe unalotaka wewe ndio nilitake mimi. Unaonekana kichwa chako kimejaa maji. Hata namna ya kufikisha maneno hujui. Wewe unafikiri watu wote watakuwa washenzi? Ndugu zangu Watanzania wenzangu, watu ni kweli wamekufa. Na ushahidi mimi nayo jamaa zangu watatu wamekufa. Akiwemo Sharifu Majini, ni jamaa yangu mimi, ni ndugu yangu. Nilikuwa nikifanya naye mambo mengi ya kheri. Ameuawa na machungu kweli kweli, naumia. Ameacha mke na watoto. Lakini hivi kwa akili ni mlaumu nani? Ni laumu serikali? Kama watu wasingefanya vurugu za kuchoma vituo vya polisi, kwenda kuharibu barabara ya mwendo kasi, basi mpya zimeletwa, watu wapande, unazichoma moto. Hayo ndio madai ya kudai watu waliotekwa. Hayo ndio madai ya kudhulumiwa kula, kutokuwahi kuingia kwenye uchaguzi. Hayo ndio madai yako unayotaka kuyadai. Hebu tufike sehemu tumuogope Mungu jamani. Tuzungumze kama watu wanaotakia neema hii nchi. Mtu anasimama anasema, oh, nyinyi ndio wachochezi wakubwa, viongozi wa dini nyinyi. Haya, mimi nimemchochea nani? Mbona umwambiwe bwana yako Gwajima kwamba ndio mchochezi? Bwana yako Gwajima ndio mchochezi. Matatizo yote nchi, labda tuambiwe ndugu zangu wa Tanzania. Wallahi wala msihangaike na yoyote. Na mimi nashangaa kuambiwa Gwajima eti njoo ujisalimishe polisi. Hivi mhalifu kama Gwajima unataka akajisalimishe, ajisalimishe mwenyewe? Gwajima alipaswa afuatwe na defender, aende polisi na pingu. Huu ndio ukweli, tusitaki kudanganyana. Gwajima kwa lugha nyingine ni gaidi. Kasababisha madhara mabaya katika nchi.
Hii inashangaza sana. Mtu hovyo kama huyo anaambiwa ajisalimishe, atajisalimishaje? Gaidi anaweza kujisalimisha? Mtu muuaji yule anaweza kujisalimisha? Yeye ndio chanzo cha matatizo yote. Ndio maana Waislamu tukaambiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iogopeni fitna. Amelaaniwa kila mwenye kuiamsha fitna iliyolala. Fitna unakuta imelala, wewe unaiamsha. Mtume anasema wewe umelaaniwa. Ni laana ndio. Kwa nini uamshe fitna? Mbona mwanzo wote kusema matatizo ya nchi yote yaliyotokea na yanayoendelea, fitina zote ndani ya serikali, nje ya serikali, ndani ya CCM, ni watu kadhaa wameinjinia. Na hawa watu waangaliwe vizuri. Huu ndio ukweli. Msifiche maradhi, mfiche maradhi kifo mumbua. Wako wengi, lakini waliojitokeza na kuharibu hii nchi ni watu wafuatao: Alfrey Polepole, Josephat Gwajima, huu ni ukweli hata mkichukia. Mange Kimambi, Fedhuli huyu mama, Maria Sarungi, Lecho anaishi Japani. Hawa ndio walioinjinia fitina hizi. Alafu kwa upande huu, kwa maneno yangu nimemsikia kabisa John Heche, Tundu Lissu. Hawa ndio watu waliochochea. Mnataka mkatae nini? Mbona miaka yote tumeishi vizuri tu? Au wezi ndani ya serikali ndio wamejulikana juzi tu? Mbona miaka yote wanasema wapo, lakini hatujawahi kuona mambo haya yametokea? Sasa unapokuja kuniambia mimi nachochea, nachochea kitu gani hapa? Nimemchochea nani aingie barabarani? Ni kweli watu wameuawa, wala ile halipingwi. Utapingaje kitu kiko wazi? Nani aliyeinjinia haya matatizo? Nafikiri miezi kama 6-7 iliyopita, Israel na Wapalestina ukanda wa Gaza pale au Gaza. Gaza kulikuwa na kikundi kinaitwa Hamas. Hamas wakajiorganize, wakaenda wakawataki Waisraeli. Waisraeli waliokuta wanakula vyao, wanaishi maisha yao, wakaenda kuwataki, wakawapiga, wakawaua. Israeli alivyotoka huko alienda kulipiza kisasi maradufu, alileta mauaji makubwa sana. Sasa kwa akili ya kawaida tukisema ule ukweli wa haki ya Mwenyezi Mungu, baina ya hawa na hawa ni nani alianza kuchokoza? Chanzo cha tukio tukisema, tutasema Hamas ndio alienda kuanza kuchokoza. Ni kweli Yahudi ni mtu mbaya, ameua na ua, lakini kwa hili tukubali Hamas ndiye alienda kuwachokoza Wayahudi. Yeye ndio chanzo cha matatizo yote ukanda wa Gaza. Hatusemi kwamba Wapalestina walikuwa wauawi, walikuwa wanauawa, lakini kwa wakati ule Yahudi alikuwa ametulia na kula maisha kwake. Kwa nini ukamchokoze mtu ambaye huna uwezo wa kumkabili? Sasa hili ndio nalolisema mimi hapa. Sasa hawa ndugu zetu wao wanataka sisi tu watu wa propaganda. Mfano, leo nimemsikia baba askofu. Askofu wa jimbo kuu la Dar es Salaam alikuwa kwenye misa takatifu, na ninamheshimu, ni msomi na sipendi mimi malumbano, lakini natuchukua kama vile kutoa angalizo. Tukio baya kama hili limetokea nchini, watu wanatafutana. Ruwaichi akasimama analaani mauaji na kuilaani serikali na kusema nchi imepasuka. Lakini kama kweli maaskofu mnasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi simtukani askofu. Wakatoliki ni wengi, wako ndani ya serikali na nje ya serikali, wako ndani ya chama na nje ya chama, wala sina ugomvi na Wakatoliki. Wakatoliki wamekuwa wakinipigia simu kila siku, Wakristo mbalimbali, madhehebu mbali wananipigia na wengine wanachangia, hivyo wameshaanza kuchangia, wallahi wanachangia mchango wa dua Wakristo. Lakini baba askofu, wewe ni msomi, unaweza kuwa mwalimu wangu maradufu na maradufu, lakini kama ni msomi, mimi nakukumbusha kama kiongozi wa kiroho, kuna mambo mengine unayekosea. Kama binadamu ukubali, kama binadamu inakupasa ukubali. Makosa yako ni pale unapolaumu upande mmoja bila kuangalia upande mwingine. Mimi kama Mwaipopo silaumu upande mmoja wale, nasimama katikati kwamba mauaji yalikuwepo, lakini mauaji haya chanzo chake ni nini?
Watu wamepata athari. Chanzo ni nini? Nani kachochea? Kwa nini hamsemi vituo vya polisi vilivyochomwa? Mbona hamsemi? Kama kweli viongozi wa dini ni wa kweli, mbona mkemei? Ina maana unawasupport waliochoma, waliochoma mabasi, waliochoma magari ya mwendokasi, walioharibu barabara, waliovunja mabasi ya bajaji zile za Dawasco, yani wamefanya uharibifu mkubwa, waliochoma mabaya ya watu, maduka ya watu. Mbona msemi? Ni kweli uhai wa mtu ni bora kuliko vyote, lakini haya wanayofanya ndio haki? Ndio kudai haki? Kwa nini hamsemi ndugu zangu? Unaenda kusema tu watu wamekufa, kumetoa mgawanyiko. Ni kweli, lakini chanzo cha hayo matatizo ni nani? Elezeni kweli. Waandamanaji wangetokeza tu barabarani, wakapita mwendo kasi, wameshika mabango, wakashika mabango tu kufikisha ujumbe wao, wakafika labda paka Jangwani, wakarudi paka Ubungo. Wallahi mimi naamini serikali isingewafuruta, ingewaacha tu. Lakini watu wamekwenda, walisema waingie kwenye uchaguzi, tutaharibu uchaguzi, wameharibu uchaguzi. Watu wamejitokeza kupiga kura. Tunasema kweli tena, kiwango alichokipata mama hicho ni angepata zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya vituo wameharibu na watu walikuwa wamejitokeza wengi sana kupiga kura. Mimi ninao ushahidi kwenye simu yangu, ninao ushahidi, watu wamejitokeza wengi kweli kweli kupiga kura. Japo sikuwa Dar es Salaam, nilikuwa mkoani. Nimetembea kila kituo ili nijue haya mambo yana ukweli yana uongo. Mimi sikurupuki, sikurupuki hata siku moja, hata dakika moja. Haya, hebu tuende kuja tuweke clip alafu muone hii ndio kudai haki. Hebu tuweke, angalieni watu walivyoiba gesi. Angalieni watu walivyoiba gesi. Hebu tuweke kidogo kipande. Haya, nafikiri mmeona. Sasa hii ndio kudai haki. Hii ndiyo kudai haki. Huu ndio uzalendo. Huu ndio Utanzania. Haki gani unaidai kwa kwenda kudhulumu mali ya mwenzio? Haki gani unaidai kwa kwenda kudhulumu mali ya mwenzio? Hii ndio haki. Sasa wewe ukiguswa wewe unachukia, ila wewe ukienda kuharibu ndio halali. Na hiyo ni mali ya Lake Oil, Lake nini wanamuita yule? Lake Oil. Mali yake maskini ya Mungu mwarabu watu, Lake Oil. Mnamdhulumu bure. Hiyo ni jeshi ya Lake Oil, mnaiona. Mmechoma vituo vyake kwa kisingizio ni mali ya Ridhiwani. Sasa huu ndio binadamu. Kwa nini hamkanyi hayo? Na katika Ten Commandments alizopewa Musa ndani ya Biblia anasema usiibe, huu si wizi. Kwa nini askofu unabariki wizi? Kwa nini unabariki wizi? Kwa nini hamtaki kusema ukweli? Kwa haya ndio tunayoyasema sisi na ndio tunayoyapinga sisi. Hatuungi mkono watu kuuawa wala kufungwa bila sababu wala kuteswa mtu wala kutekwa. Lakini je, taratibu za kwenda kudai ile haki yako, kwa nini umetekwa, kwa nini umenyimwa uchaguzi, ndio hii? Ulitegemea watu wa kudhibiti kwa nguvu gani kama unaondoka umebeba mate hiyo gesi? Umekuja unachoma kituo, ulitegemea ufanyweje? Kwa hiyo viongozi wa dini zote, wa Kristo na Waislamu, tujitahidini sana kuwa wa kweli. Hii nchi ni yetu wote. Mimi nazungumza hapa mabwana, hakuna chochote ninachopata.
Hakuna chochote tunachopewa. Mtu asifikiri labda sijui napewa hela na serikali. Wala sijaenda ofisi yoyote ya waziri wala mbunge nipe hela. Wala sikutumwa na chochote. Hapa nazungumza kwa ajili ya uzalendo. Ni uzalendo tu. Kwamba hii ni nchi yangu. Mimi nina watoto nchi hii. Nataka watoto wangu wasome. Hebu fikiri yaliyotokea nyuma. Siku tatu watu wamekaa ndani. Kula kwetu sisi wote watu wa chini mpaka tutoke. Sasa unakwenda kuchukua kama hii Lake Oil, wafanyakazi mpaka sasa hivi naambiwa 300 hawana ajira. Wafanyakazi 300, vituo vimechomwa zaidi ya 30 na ngapi. Hivi kweli huu ndio ubinadamu? Hii ndio namna ya kudai haki? Nikisema mambo nasema eti viongozi wachonganishi, na mchonganisha nani hapa? Nimemwambia mtu andamane? Hapana. Nimeambia serikali mkamate mtu fulani? Hapana. Nimeambia fulani akachoma? Sijasema mimi. Na wasa vijana wasifanye. Wewe unachukia, unataka watoto wenzako wakafe. Mbona katika maandamano sikumuona mtoto wa Tundu Lissu? Wote wako Ulaya huko. Mke wake yuko Ulaya. Mbona sijaona mtoto wa John Mnyika? Mbona sijaona mtoto wa mke wa Heche? Hivi nyinyi mna akili kweli? Watanzania wenzangu, yaani ndio tumefikia hapa, mtu ukisema kweli inakuwa nongwa. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Ila lazima tuseme kweli. Lazima tuwe kweli. Kilichofanywa ni kitendo hakikubaliki kwa nchi yoyote duniani. Nchi yoyote hakiwezi kukubali wala kuvumilia. Nchi yoyote. Yale yalikuwa yamepangwa ni mapinduzi. Kwa sababu wewe huwezi kutoka unaenda kuchoma kituo cha polisi, polisi ananilinda mimi, anakulinda hata wewe. Unapokwenda kuchoma kituo chake, kama usalama wa polisi unakuwa hatarini, wa kwangu mimi ambaye sina hata SMG utakuwa wakati sehemu gani? Ina maana ukitoka kwenye kituo cha polisi utakwenda sasa kuanza kuchoma majumba ya watu. Kwa hiyo dola ikuangalie tu, ikupigia makofi, iseme kweli unadai haki yako. Hiyo itakuwa ni dola au ni serikali ya samaki? Itakuwa ni dola, ni nchi ya namna gani? Hao ni wanafunzi labda wa shule. Lakini dola yoyote lazima ikabiliane na wewe, iwe isiwe. Wewe udondoke au wao wadondoke. Huu ndio ukweli. Tusitaki kuleta maneno ya ujanja ujanja. Na Watanzania tujifunze kusema ukweli kwenye ukweli tuseme. Acheni kwa mnawapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Mnawadanganya watu hawa vijana. Mimi nawaambia vijana ukweli. Wewe unakuja unaambia mambo ya hovyo. Ni nani aliyesababisha watu wapigwe mabunduki? Toka lini uliwahi kusikia serikali inapigwa tu bunduki? Msifikiri watu wajinga. Na mimi nawaambieni, subirini, mtasikia mengi. Msione serikali iko kimya kwamba imeenda likizo, serikali iko. Tutasikia mengi. Tusubiri tu. Na mimi naamini serikali haipo kwa ajili ya kumuonea mtu au kumdhulumu mtu. Kila mmoja atalipwa kadri alivyofanya. Serikali ina wataalamu wa hali ya juu sana. Wallahi na hapa ina wataalamu wa hali ya juu sana. Ikikuangalia tunajua huyu ndiye, huyu sio. Inajua. Inajua. Sasa niende hatua ya pili. Nilitangaza dua. Labda nilizungumza ile kidogo. Ndugu zangu, unajua tunapozungumza masuala ya dua ni mambo mazito, ni makubwa sana. Bahati mbaya labda nilisema ili watu wengi wanafikiri kila anayejua kusoma Kiarabu anaweza akasoma hizi dua. Haya ni maneno ya kutokujua, tena ya kutokujua kwa hali ya juu. Hizi dua tunakwenda kuziratibu sio dua za watu wanaojua kusoma Qur'ani tu, ni dua zinazosomwa na watu maalumu wenye taaluma maalumu. Sio kila aliyefika chuo kikuu anaweza akawa daktari akatibu. Hapana. Nafikiri naelewa kwa lugha hiyo. Hii dua kwanza ina watu maalum na ina masharti maalum. Sio dua ya mchezo, wallahi nakwapieni. Si dua ya mchezo. Masharti yake kwanza ni kufunga ndani ya siku 7. Inatakiwa wasomaji wote wasile chakula chochote chenye damu, wasile nyama, wasile samaki, wasile dagaa. Chakula chao ni maharagwe na mboga ndani ya siku 7.
Na ndani ya siku 7 hizo kabla ya kisomo itakuwa ni ibada ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Na mavazi yao ni mavazi ya kisuna, mavazi meupe, na kukesha usiku kucha watu wakifanya ibada. Kujiepusha na matamanio ya wanawake, kujiepusha na matamanio ya kipesa, kujiepusha na anasa yoyote, kujiweka mbali na mabaya yote na anasa za dunia kumwelekea Mwenyezi Mungu. Sasa kwa haya ndio unakuta watu wengi wanashindwa. Watu wengi wanashindwa. Msifikiri kuna baadhi ya dua mpaka ufuate masharti ya dua. Usifikiri dua ni vitu vya mchezo. Sasa wewe umelala huko na kimada wako au na mkeo, umeamka bila janaba, hakuna hiyo. Hakuna. Baada ya hapo kumlilia Mwenyezi Mungu siku na mchana, sasa inafika siku ya 8 ndio dua inaanza. Nasomwa dua nzito kabisa kwa muda wa siku 3, kumuomba Mwenyezi Mungu asilete janga hili, na kila anayefikiri kufanya janga hili basi ashughulike na nguvu za Mungu, kwa sababu katika kisomo hicho tunaomba nguvu za Mungu, sio nguvu za binadamu. Na akilazimisha kutoka mtu atakutana na viumbe ambaye hajawahi kuwaona, wallahi wa billahi wa tallahi. Na hili limethibiti katika vita vya Badri, ambapo ndipo ikazaliwa Ahlalu Badr. Katika vita vya Badri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa tarehe wanasema alikuwa amevaa kilemba, na ndio siku Bwana Mtume aliomba dua nzito sana, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama maadui wa Uislamu hawa watawaua Waislamu hao wachache, Mwenyezi Mungu, hakutopata hata mtu mmoja katika ardhi yako ya kuamini wewe ni Mwenyezi Mungu na mimi ni mtume wako, hautokuja mtu kuamini. Akamtaka Mungu nilete ushindi. Alisoma pale, aliyasema maneno hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa tarehe wanasema nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo Abubakar Sadiq. Anasema ndio Mtume aliinua mikono yake mpaka kwapa za Mtume zilionekana, weupe ule wa Mtume kwenye kwapa ulionekana, mpaka kilemba chake kilianguka nyuma. Mtume wa Mwenyezi Mungu anamuomba Mungu ampe yale anayoyataka yeye kwa muda ule pale. Usifanye mchezo na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Usicheze na Qur'an. Inasemekana Abubakar Sadiq aliinua kilemba cha Rasuli akakiweka begani, akamwambia Mtume, basi natosha, Mwenyezi Mungu amekusikia. Subhanallah. Hiyo ndio dua inategemewa kwenda kuombwa. Na pale Mungu alileta malaika wake wakatia nguvu Uislamu, maadui wa Uislamu waliuawa pale. Sasa na sisi tutamuomba Mungu kwa namna hiyo, kwa unyenyekevu na kilio na machozi na kwa utulivu, Mwenyezi Mungu atashusha malaika wake kutupa ushindi. Yoyote atakayesema kulazimisha kutoka atakumbana na nguvu za Mungu ambao ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Wallahi nakuapieni, watallahi thumma wallahi, Qur'ani ni muujiza mkubwa sana na inaweza. Lakini kasema haya mambo yote haya, bado kuna mnyama lazima achinjwe, achinjwe kwa ajili ya shetani mabwana. Mnyama yule anachinjwa kama sadaka, kusacrifice kama sadaka, ni kama sadaka ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kuchinja kitoweo kile, watapewa watoto wadogo ambao hawajabalehe, utaratibu wa dua hiyo, ili kumwomba Mwenyezi Mungu. Na watapewa watu ambao ni maskini sana, akisema asante asante kweli. Na siku ya 4 kitafanywa kisomo sasa cha shukrani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza dua hiyo. Wataitikia watoto wadogo na wataitikia watu wazima, wazee ambao hawashiriki hata kuweza kushiriki tendo la ndoa. Hiyo ndio dua itakavyosoma. Sasa haya mambo yana utaratibu mzito, ndipo watu wengi sio kwamba mashehe hawawezi, wanaweza, lakini mtu anaona hii shughuli yote nikaifanye mimi, nalipwa na nani? Watu wengi wanakwepa, msifikiri mchezo. Wengi wanaona nikafanya kazi yote mimi nalipwa na nani? Uzalendo, uzalendo wa nini?
Mbona nchi ikipata amani mimi napata nini? Wanakula wengine. Baadhi ya watu wanasema hivyo. Lakini kundi la wataalamu wa dua na mashehe, wallahi ambao ni wazalendo, wamesema wao wanajitoa kusema na Mungu ili haki ipatikane na amani ipatikane. Sole, ili haki ipatikane na amani ipatikane. Haya maneno mnawadanganya watu kwamba mnataka haki, haki, haki. Hivi haki unaweza ukaipata bila amani? Oh, haki ndio inaweza sawa, haki ni kweli inaweza kadaiwa, lakini haki unaweza ukaipata bila amani? Nenda Somalia ukadai haki uone kama utaipata. Jambo la kwanza ni amani. Amani kisha samiri katika eneo lolote, haki inadaiwa na haki inakuja ukishaidai, kwa sababu amani ipo. Sijui kama nieleweka ndugu zangu wa Tanzania. Sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu ameelekeza katika vita. Si kwamba Waislamu hawajui vita, Waislamu wanajua vita kweli kweli. Na Mtume kapigana vita karibuni 24 wakati wa uhai wake. Lakini katika hizo vita alizopigana, kapigana Uhudi, kapigana Badr, kapigana vita vya Handak, kapigana vita vya vingi vingi, kapigana. Wataalamu wa historia ya dini wanasema vita 24 Mtume sallallahu alaihi wasallam amefight jihad. Lakini ukiangalia katika zile vita alikuwa anapambana Mtume, aliweka masharti. Uislamu umeweka masharti. Mnapokwenda kupigana, msiwapige wanawake, msiue watoto, msiue mtu ambaye hakuhusika kuuawa katika vita. Pambaneni na wale wanaokupigeni, wakiacha acheni. Mungu apende watu wanaochupa mipaka ya haki. Msiharibu hata vyanzo vya maji, msikatekate miti. Sasa mtu anayepigana hivi hata akiuawa, huyu mnaweza mkamwombea dua kwa sababu amefuata misingi ya dini. Hawa waandamanaji hawakufuata misingi ya waandamanaji, hawa walikuwa ni wana mapinduzi katika nchi. Wangeandamana kama waandamanaji wote wanavyoandamana, wakashika barabara tu ya mwendokasi, mabasi yakifika wanayapisha yanapita, wangeandamana. Mbona Chadema waliandamana kipindi kile? Na walipewa ulinzi na walifikisha message yao. Nchi nzima wameandamana. Walifanywa nini? Walifanywa nini? Maandamano ni haki ya raia. Maandamano ni haki ya raia. Lakini yale sio maandamano, msitengeneze maneno ya propaganda. Yale ni mambo ya hovyo. Yale ni mapinduzi bwana katika nchi. Unaenda kuwataki askari, unataki kituo cha polisi, useme wewe unaandamana, unadai haki, haki inadaiwa polisi. Kwa hiyo nimependa kusema ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu na hata Wakristo, naomba mnielewe. Mimi sikuja hapa kupambana na Mkristo wala kupambana na Muislamu. Hizo lugha zenu chafu za kwamba nataka kufanya watu kama hawana akili, hatuwezi kukubaliana nazo. Nataka niombe tu, na mkizidi tutazungumza mambo mabaya ambayo tumeyaona, tumeyafanyia utafiti. Haya, tukuulizeni, huyo Abudi mliyemchomea basi anahusika nini na mnayodai? Abudi uliwahi kusikia amemteka mtu? Leki Oil uliwahi kusikia ameteka mtu? Shabibu uliwahi kusikia amemteka mtu? Kama kweli mnadai utekaji? Wana majeshi hawa watu mliowachomea vitu vyao. Mzee Oil Komu mliwahi kusikia ameteka mtu? Mfanya biashara maarufu. Sasa kwa nini mkawataki kama sio dhuluma? Kwa nini dhuluma muizungumzi? Dhuluma hii kwa nini hamuizungumzi? Nyinyi mmeng'ang'ania tu watu wamekufa. Nani kalazimisha watu wafe kama sio nyinyi? Hebu tufike sehemu tuwe wa kweli kama Watanzania. Tumwogopeni Mungu. Kwa dua hii ndugu zangu ni dua ambayo ina gharama kidogo kupata hao wanyama, na kuna watu wageni watakuja kutoka nje ya Dar es Salaam, sehemu ya kulala siku 7, sehemu ya chakula siku 7, sehemu ya kula na kunywa siku 7, kufuturu hiyo jioni, japo watakuwa wanafunga, ni watu wazima hawa. Sasa bado kuna hao wanyama wapatikane. Sasa nikisema mimi tu peke yangu, najua kuna watu wengine ukisema hivi anahisi kama unataka mapesa tu, we muongo unataka pesa. Hapa mimi wala siko huko ndugu zangu. Kwa hiyo nikasema yoyote anayeweza kusapoti gharama hii ni kubwa kidogo kwa ajili ya uzalendo na maumivu ya nchi, Anayetaka tuuane ambaye hana hatulie. Alifanyike jambo kubwa. Huu ndio ukweli. Hatuwezi kuacha ili jambo lile limekoma. Na unapofanya ili mwambie na Mungu kwamba na mimi naingiza tatizo langu, Mwenyezi Mungu uliondoe tatizo langu kwa utukufu wa dua hii. Hii dua ni nzito mabwana, ni nzito. Wallahi ni nzito. Weka nia yako, kama kuna mtu anakuloga, anakufanyia ushirikina, anakufanyia uchawi, mwambie Mungu kwa utukufu wa dua hii natoa sadaka hii iende Tanzania. Mungu iwe sababu ya kunilinda, uwe Muislamu uwe Mkristo. Hii sio dua ya kupeleka watu peponi, ni dua ya kuwazuia watu waovu. Na wewe mwambie Mwenyezi Mungu unizuie na mimi na watu waovu. Kwa ndugu zangu, mimi nimeshangaa sana kusikia askofu anasema maneno yale. Nimeshtuka. Nikasema askofu huyu, baba askofu uliyesoma, badala ya kuwazuia watu unaenda kuwafanyia misa, yani kama unawabariki. Haiwezekani. Tunakosea kama Watanzania. Mimi sina chuki na baba askofu, na wala sina chuki na Ukatoliki wala na Ukristo wa aina yoyote, na wala sitaki ya mambo ya udini. Nalizungumza hili kwa maslahi ya nchi hii. Nchi jamani, ikiharibika msijidanganye, hatoki mtu humu. Kama watu walishindwa kutoka nje tu, kutoka nje kwenda kuchukua chakula, watu wamelala njaa, itakuwa nchi ikiharibika. Na Dar es Salaam ndio nchi. Dar es Salaam ndio nchi. Mimi naomba Mungu aibariki Tanzania na tudumishe amani, na kila mwenye nia mbaya Mungu adili na yeye, mwenye nia nzuri Mungu aendelee kumpa uzuri.